Jamani, leo Kendi ameoga na nguo amebadilisha, amekuwa msafi, ila ni yule ambaye hana akili. Yani leo hii anasema nyumba ya Kai ikabidhiwe kwa Mr. Ndevu za Mbuzi. Kweli hivi ni akili au ni matope? Muda huo juzi nilikujuza kitu na nikasema kwamba hakikisha unakilinda na kuhifadhi kwenye ubongo na usisahau kamwe kuwa dalili zinaonyesha kwamba ipo nafasi ya Kendi kuja kuishi na mpenzi wake Masozi ambaye ni Mr. Ndevu za Mbuzi, kwa sababu kama yeye ndiye atakayekabidhiwa nyumba hiyo, maana yake atakuja kuishi huko na Masozi au ataishi na Kendi. Sijui kama akili imepata kuelewa hapo. Muda huo Kendi kinaenda kumramba, haki ya Mungu tena. Umeona hapa ambapo Kendi alimjuza Masozi kwamba ile nyumba tuiuze, ghafla Masozi akastuka sana. Hii ina maana gani? Haitoshi, huyu anaitwa kaka wa Kendi ambaye ndiye Mr. Ndevu za Mbuzi yupo wapi? Mbona haonekani tena kwa mara nyingine? Na nina hakika Kendi amepewa ushauri na Masozi kwamba aje kwa Kai amwambie waende kusaini hati ya nyumba kule kwa Masozi ili wanaporudi kiwe kimeshawaramba. Nina hakika kuna mambo mawili, either Masozi wakamkuta ama wasimkute. Anyway, nihifadhi hilo akilini, nitakujuza hapo baadaye kwa kina kwa sababu lina maana yake. Upande wa Kai tayari ameshafaidi keki ya taifa kwa umaridadi mkubwa, yani kama ni uzinduzi basi taifa limezindua vyema mradi wake. Ila hili wazo la kuwa waende kwa bibi kisha waseme wamepata ajali, sina hakika kama atakuwa haelewi, maana hata Bibi Zuu naye hapo zamani alikuwa ni binti bana. Wakati hayo yakiwa yanakuletea ukakasi na mazingzong, Zatiti amekubali kuitafuta furaha ambayo hapo baadaye itakuja kuwa ni kilio kwa Chiko. Sasa nina wasiwasi na jibu ambalo atapewa na Kendi kwenye simu, na punde ikiita lazima kiumani pata chimbika. Then Kendi mwenyewe na Masozi wameafikiana kutenda tukio la mauaji ya Zuu, na nina wasiwasi kuwa huu ujio wa Kendi kumtaka Kai aende kwa Masozi kusaini hati ya nyumba ndio muda sahihi ambao huenda mauaji ya Zuu yakatokea. Isitoshe, jana niliposti picha hii ikionyesha tabasamu la mwisho kati ya Zuu pamoja na Baba Kai, na nikasema zingatia picha hiyo kwa umakini sana. Najua wengi walikuwa hawajielewa dhumuni la kuposti picha hiyo, ni kukupa umakini juu ya ni wapi Baba Kai atakuwa ameenda kama sio kwa Kilamba na mkewe. Maana yake hilo ndilo tabasamu la mwisho ambalo Baba Kai ametuacha nalo, na sasa haeleweki yuko wapi, katokomea kusikojulikana. Anyway, yajayo yanafurahisha na ni matamu kwa kiasi kikubwa sana. Wacha nikunoa ubongo ufahamu kwenye next episode ni yapi ambayo yanakuja. Tukianza na tukio la Kendi kutaka kaka yake wa mchongo ambaye ni Mr. Ndevu za Mbuzi ajaziwe sahihi ama sign ya nyumba hiyo. Hapa kuna mambo kadhaa. Moja, yawezekana ni kweli Mr. Ndevu za Mbuzi yupo na hati ipo, ila kinachonipasua akili ni kwamba kwa nini dada Masozi astuke baada ya kuambiwa Kendi kuwa yupo tayari nyumba hiyo kuuzwa. Muda huo anataka kumchukua Kai akasaini iwe ya Mr. Ndevu za Mbuzi. Hii tafsiri yake maana yake nini? Kuna mambo mawili ambayo ni mazito hapo. Kama sio nyumba hii ilishawekwa bondi, basi ipo na Mr. Ndevu za Mbuzi anataka baada ya kukabidhiwa nyumba hiyo na kusaini amdhurumu moja kwa moja Kendi, kwa sababu sahihi itakuwa ni ya kwake. La sivyo nyumba ilishauzwa na Mr. Ndevu za Mbuzi katokomea na pesa machakani. Jambo la pili, huu ushawishi wa Kai kwenda kusaini hati ya nyumba ni mtego mzito wa Kendi kutaka kuipa nafasi njia ya Kibendu kutekeleza mauaji ya Zuu. Nafikiri Zuu angekuwa anaweza kutembea, basi wangeenda kwa pamoja, mguu moja mguu pili, mpaka nyumbani kwa Masozi ili awe salama. Je, wakiwa hapa nje ya geti wanalumbana kwa malumbano makali kati ya Kendi pamoja na Kai juu ya kwenda kusaini hiyo hati ya nyumba ili akabidhiwe Mr. Ndevu za Mbuzi. Simu haiwezi kuita kwa maana ile simu ya Chiko ambayo itaita kwa simu ya Kendi, na huku namba ikiwa ngeni. Nini ambacho kitatokea baada ya simu hiyo kupokelewa? Je, Chiko safari yake ya kilio imewadia au bado? Hiyo ni prediction review ya kwanza and prediction review ya pili. Baada ya Kai kuonja ladha ya asali ambayo hakuna hata chembe ya mchanga uliowahi kuigusa, wameshauriana kuwa waende kwa bibi huku wakiwa na kisingizio cha uongo kwamba walipata ajali. Je, Bibi Zuu atakuwa mjinga asijue kuwa Zuu tayari sio mama wa Yesu na tena wala sio Bikira Mariamu? Uhakika wa Bibi Zuu kulijua hilo ni mkubwa zaidi kuliko kutokujua, maana bibi naye alishakuwa binti hapo zamani, kwa hiyo hakuna namna, ila nafikiri tatizo halitakuwepo kwa sababu aliridhia ndoa kati ya Kai na Zuu. Sasa tunachokingoja ni namna ambavyo Bibi Zuu atakuja kuyeyuka na Kendi kuhusu nyumba ambayo anaitaka, na kama Mr. Ndevu za Mbuzi kaweka bondi nyumba hiyo, basi atajuta haki tena, kwa sababu huko mbele naona mchaka mchaka chinja alimselema Hadija. Then prediction review ya tatu, Baba Kai hajulikani alipo, ila nina hakika ama uhakika kwa 100% kama sio 50, Baba Kai kaondoka kaenda kwa Kilamba kuishi huko kwa ajili ya kuitafuta amani, na nadhani ni sahihi kwenda kukaa huko kwa sababu laiti kama angekaa hapa kwa Kai na nyumba tayari imebebwa, maana yake hana sehemu ya kuishi. Na je, Kai angeenda kuishi wapi? Labda kama zile pesa za kwenye akaunti ambazo zilibaki zinaweza kununua nyumba, lakini nilikujuza hapo awali, huenda ofisi ilikomba zile pesa. Perfect. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fembo and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matokeo ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya House Girl series. Vile vile nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Ambacho unastahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Busati TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction review zetu kutoka hapa Kibox Media. I'm saying so because kama ni mgeni na Kibox Media lakini pia ni mgeni na House Girl series, nina hakika unaweza kupata ugumu kidogo kuelewa, but relax, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa twende kazi. Binafsi nimefurahi sana baada ya Zuu na Kai kuwa kitu kimoja, hongera sana. To be honest, nimefurahi sana baada ya kuona Kendi kaoga and this time kabadili nguo, na sio Kendi tu, nadhani actor wote wamebadili nguo na wamekuwa smart sana. Ila huruma yangu ipo kwa Chiko, kwa sasa anaweza ona kuwa mkewe ni mgumba haswa, ila hapo baadaye akaja kudundia pua kitamramba hasa. Anyway, mateso ambayo mke wake alikuwa akiyapitia kwa maana ya Zatiti hapo baadaye yatakuwa ni mzigo mzito na mchungu kwa upande wa Chiko. Salia na Kibox Media kwa analytical review safi kabisa za series mbalimbali. Nijuze, je, ni nani anaenda kupata na ni nani anaenda kukosa nyumba kati ya Kai na Kendi? Niambie kwenye boxi la comments hapo chini kuwa Kai atapata ama Kendi atapata, ama tuseme hivi Kai atakosa na Kendi atapata, au Kendi atapata na Kai atakosa. Je, ni nani kitamramba? Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kukujibu panapo swali. Cha msingi tu zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi hufutwa mara moja kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.